Ni katika ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwaka huu mpya mwaka 2023 katika kanisa la Siloam Ministry eneo la Bamburi katika kaunti ya Mombasa, ambapo Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kuwa bei ya umeme haitaongezeka.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Asanteni sana.
Rais William Ruto akikana madai yaliyokuwa yakienea kuwa huenda gharama ya umeme ikapanda baada ya serikali yake kuondoa ruzuku ya umeme, akisema kuwa ruzuku ya umeme iliondolewa mwezi Agosti mwaka uliopita na kuongeza kuwa wanajadili mikakati bora ya kushusha bei hiyo zaidi.
There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that we have tariffs that are sensitive to those at the with minimum earnings, to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected, and to ensure that we can support our manufacturers.
Rais William Ruto aidha amewahakikishia Wakenya kuwa baadhi ya malengo ya serikali yake mwaka huu ni kushusha gharama ya maisha inayowakaba koo Wakenya wengi.
We will work together with the leaders here to make sure that we move our country to the next level. And we are trusting God that all the plans we've laid out, mipango ya ujenzi wa barabara, mipango ya maji, mipango ya ajira, mambo ya Dongo Kundu hapa na Special Economic Zone, tupange ajira ya sehemu hii, mambo ya kuongezea dhamana mimea yetu ama mazao yetu, value addition, agro processing, manufacturing. Haya mipango yote yale tumeyapanga, Mungu atujalie yaweze kunawiri na yaweze kutekelezeka.
Aidha aliongeza na kuwataka Wakenya kuunga mkono serikali yake ili waweze kujenga msingi mwema wa kiuchumi. Rais alisema kuwa watahakikisha kila mtu analipa ushuru ili taifa liweze kuepuka madeni.
We have transitioned from an economy based on debt to an economy based on revenue. That is the kind of country and that is the kind of sure footing that we are looking at. Na mimi nataka niwahakikishie wale wengine wote, wawe ni wakubwa, wawe wanajulikana, wawe ni waheshimiwa, wawe ni wastahiki, wawe ni ma excellency, wote pia watalipa ushuru. Ndio kila Mkenya tuweze kujenga taifa letu katika msingi sawa sawa ya kuhakikisha kwamba we can defend our independence by making sure that we build our country and we run our development and we run our economy on the basis of our own taxes.
Rais aliwatakia Wakenya mwaka mwema wenye mafanikio na baraka chungu nzima. Dennis Mwendwa, Undugu TV.